Akizungumza na dawati la michezo la kituo hiki lililopenda kupata ufafanuzi kuhusu taarifa zilizoenea kwenye mitandao ya kijamii kuhusu mchezaji huyo kijana wakati alipokwenda kutembelea na kukagua shughuli za maandalizi ya uwanja wa Nafua katika mashindano ya ligi kuu inayotarajiwa kuanza mwezi ujao. Mwigulu hata hivyo amesisitiza kwamba maamuzi ya Feitoto kujiunga na timu ya Yanga yamefuatia undugu uliopo kati ya timu hizo na kwamba yeye binafsi ni mwanachama wa Yanga, hivyo asingeweza kuvumilia kuona timu hiyo ikiendelea na wakati mgumu, na ndipo akaamua kutoa mchango wa mchezaji huyo.
Mimi binafsi nitakuwa sitendi haki na nitakuwa najishushia heshima nikisema kijana ametoroka, nitakuwa najishushia heshima. Ameniambia bwana, pana fursa inaonekana iko hivi, unasemaje? Nikamwambia kama pana fursa bwana, usiache. Sasa wengine wakasema sasa na hela ambayo mlishampa inakuwaje? Pia siwezi kujificha kwamba mimi sio mdau wa Yanga. Mimi pia ni mdau wa Yanga na Yanga inapita kipindi kigumu, basi na mimi nimewapa mchango. Nimewapa mchango wa Kaseke. Siwezi kuambia kwamba leteni hela ya mkataba wa Kaseke hapa, no. Nimewapa mchango. Hii sasa imekuwaje? Na yenyewe nimewapa mchango, mimi nimewachangia Yanga.
Rais huyo hata hivyo ameendelea kuwaahidi klabu ya Yanga kwamba pamoja na Feitoto vile vile Yanga ameshapatiwa mchezaji mwingine aliyemtaja kuwa ni Deus Kaseke, na kuahidi pia kwamba bado ana mpango wa kuwapa mchezaji mwingine anayechezea nafasi ya beki waliomsajili kutoka nchini Zimbabwe ili akaongeze nguvu.
Nitawapa, nina beki moja wa kimataifa kwa sababu timu yangu kwa sasa sidhani kama itakuwa nayo mashindano ya kimataifa. Wakiridhia na wenyewe nitawapa mchango beki mmoja wa kimataifa aliyetoka kucheza AFCON na timu ya taifa ya Zimbabwe. Nitawapa. Na mimi ni mdau pia na nawapa. Niliona si jambo la kugombana. Hata wenzetu ambao walianza kuona kama mgogoro wasichukulie kama mgogoro. Hili ni jambo ambalo linatakiwa lijali sana kipaji cha kijana wetu na lijali sana mazungumzo ambayo tumeongea, na hata yeye hajakurupuka tu.
Na kuhusu timu ya Mtibwa endapo itashindwa kulipa fedha inazodaiwa kabla ya kwenda kushiriki kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika CAF, Mwigulu anaweka bayana msimamo wa klabu yake.
Sisi ni maaskari japo hatupendi sana viti maalum, lakini kama nchi haina mwakilishi sisi ni askari. Ndio maana Kagame ilipopata fursa ya timu kwenda kushiriki, uliona tulienda na tulienda vizuri tu. Tuliwafunga mabingwa wa Rwanda, na tumeenda mpaka tu.
Nikiripoti kutoka mkoani Singida, ni mwana mchezo wako Jumbe Ismail wa Channel 10.